Shirika la Msalaba Mwekundu limethibitisha kuwa mtu wa tatu amefariki wakati alipokuwa akisafirishwa na wengine kuletwa mjini Nairobi kwa matibabu katika hospitali ya Kenyatta. Shambulizi la leo limejiri wakati ambapo bado kuna maswali chungu zima kuhusu suala zima la usalama katika eneo la Baragoi. Ni juma lililopita tu wakati tukio lingine kama hili lilisababisha kifo cha mtu mmoja na wengine kujeruhiwa katika kijiji cha Suyan. Zaidi ya mifugo 1,000 waliibiwa. Viongozi wa eneo la Samburu wameelezea hofu yao kuhusiana na vuta ni kuvute inayozidi kila kukicha kuhusiana na suala la usalama.
We are really disturbed by activities going on in Baragoi. We are losing lives every day. We are losing livestock every day. And as leadership, as a community, we are really concerned. First is to seek audience with His Excellency the President. As the head of state, he needs to really take concern of these issues in Baragoi, particularly the security issues. And the event that we are not seeing much coming would require that he declares it a national disaster.
Hali ya taharuki ingali inaendelea kutanda kwenye eneo hilo, huku ikihofiwa kuwa huenda kukatokea mashambulizi zaidi. Mashambulizi ya kulipiza kisasi yamekuwepo kwa kipindi kirefu kati ya jamii za Waturkana na Wasamburu, hasa zinapozozania rasilimali kama vile maji na lishe. Hata hivyo, mvutano kati yao umechochewa zaidi na hisia kuwa tangu shambulizi la Baragoi la mwaka jana, ambapo maafisa 42 wa polisi waliuawa, hakuja kuwa na mikakati ya kuridhisha ya kutathmini ni akina nani waliiba silaha za maafisa hao.
We know the massacre that took place in Baragoi. The 50 arms, the 50 GOK arms are still in the hands of these criminals and the ammunition, and that it's the same arms that are wreaking havoc to the communities living in Baragoi.
Mikutano ya kutathmini hali na kutafuta suluhisho la kudumu kufikia sasa haijafua dafu. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.